Kuzaa. Mwenzenu mimi na mimba natarajia kuzaa. Je, wewe una ujauzito? Umetarajia kuzaa? Unategemea kuzaa? Mimi nimetegemea, nimejiandaa, ninatarajia kuzaa. Wakati wa kuzaliwa mtoto kuna maumivu unaweza kukutana nayo, lakini yale maumivu isiwe ndio sababu ya kukusababisha kutokuzaliwa kwa mtoto. Hakikisha unapakata mtoto mwezi wa 9, wa 10, 11, 12, wakati mwaka unapoenda kuisha, hakikisha umepakata mtoto. Maumivu haya yanaweza kuwa ni makubwa. Bwana wetu Yesu Kristo alipokaribia kulizaa kanisa, maumivu yale yalikuwa sio ya kawaida. Alipitia changamoto mbalimbali, jasho la damu likatoka. Akafikia mahali akasema, roho yangu ina huzuni nusuru ya kufa. Akaambia wanafunzi wake, kesheni hata lisali moja tu tuombe kwa habari ya hili kusudi. Akaendea msalaba, akavishwa taji ya aibu, akagongwa mkono wa kuume wa kushoto, akapigiliwa miguu, akatobolewa miguu, ubavu ukachomwa, damu ikatoka, maji yakatoka. Lakini alikaza mwendo akahakikisha amelizaa kanisa. Mimi na wewe kanisa tuko leo tumezaliwa. Maongezeko yameonekana katika ufalme wa Mungu. Rebeka akasema kwa namna hii kuishi kwa faa nini, akiwa na ujauzito. Lakini alipomsogelea Mungu, Mungu akazungumza. Rebeka akapush, akazaa mapacha. Hakikisha uzimii moyo, ukati tamaa mpaka utakapopakata mtoto. Ni kipindi cha mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Tazamia, tarajia, tegemea, kuwa karibu na Mungu, sogea karibu na Mungu katika jina la Yesu. Wakati wa maumivu ndio wakati wa kuzaliwa mtoto. Ukiona mtu yeyote ambaye Mungu amemuinua, ujue kuna mahali alipita. Danieli akasogea karibu na Mungu, akasogea karibu na Mungu, maumivu yakazidi kiasi kwamba akajikuta kwenye tundu la simba. Lakini kwa sababu alikuwa karibu na Mungu, makanywa yakafungwa, akatoka mzima. Yusufu akaingia gerezani, akakutana na maumivu yasiyo kawaida ya kupakaziwa, ya kuzushiwa, ya kuumiza, lakini Bwana akaumba mimba, akawa na kipawa kikubwa, akatoka akaingia kwa Farao, akatafsiri ndoto, akabadilishiwa jina, akapewa mke, akavishwa pete, mambo yakabadilika, akazaa mtoto, cheo, ufalme. Umetazamia nini? Umetarajia mimi? Ni msimu, ni majira ya kuzaa kabla mwaka hujaisha. Mimi nimejiandaa kuzaa jambo jipya la baraka. Mungu akupe neema ya kuzaa jambo jipya la baraka kwa utukufu wake. Amen.